Tunafahamu kuwa msanii wa Bongo Flava Harmonize, huyu ni mmiliki na mkuu wa lebo ya Konde Music Worldwide. Of course wanafanya kazi ikiwa na wasanii kadhaa ambao wanafanya nao kazi, akiwemo Ibraah, akiwemo rapper Country Boy, akiwemo Killy pamoja na Chidi, na bila kumsahau pia msanii mpya ambaye alisainiwa siku za hivi karibuni anaitwa Angela. Wote wanafanya kazi pale Konde Music Worldwide. So ni lebo fulani ambayo ni kubwa sana kwa hapa Afrika Mashariki na inafanya vizuri sana. Juzi waliweza kusafiri kwenda nchini Nigeria, lakini ambao walisafiri ni Harmonize mwenyewe CEO pamoja na vijana wake wawili ambao ni Ibraah, lakini pia pamoja na huyu anaitwa Country Boy. Huyu ni rapper pale ambaye pia anafanya vizuri na ana kibao chake kinaitwa Baby, kinafanya poa sana. Sasa watu ambacho wanajiuliza ni kwamba mbona H Baba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walihusika ama walionekana airport wakati Harmonize pamoja na timu yake walipokuwa wakisafiri kwenda Nigeria, na mpaka pale airport walipiga selfie na nini na video za hapa na pale, mambo yakawa safi kabisa. So wengi wakajua H Baba pia ni miongoni mwa watu ambao wanaambatana na Harmonize kwa ajili ya kwenda safari hiyo ya Nigeria, kutokana na namna ambavyo alikuwepo pale airport, kama ambavyo unatazama hapo hizo video ambazo zinaonekana hapo akiwa njiani ama wakiwa airport wameshafika hapo kwa ajili ya kwenda kupanda ndege kwa ajili ya kusafiri kwenda nchini Nigeria. Selfie na nini, wanaongea ongea hapa na pale. Hebu sikia kidogo.
Kimeumana.
Kimeumana mapema tu asubuhi.
Bana, umewambia mimi ni rapa wangapi bwana Nigeria?
Mkubwa mwenzangu, wewe ni rapper wa kwanza kwenda Nigeria. Hajawahi kutokea rapper yoyote kwenda Nigeria, kwa sababu najua wewe ni rapper special ambao umechaguliwa na Allah pekee, wengine wote wanasubiri.
Believe that. Inshallah, my brother.
Ragos.
Watatukoma.
Watatukoma.
Umeona sasa? Sasa watu kajiuliza mbona H Baba hapo fresh kabisa na tumejua kama anaenda safari na kama ambavyo umemsikia hapo. Ikaibua maswali mengi kwa sababu baadaye ikaonekana picha nyingine ambayo tulianza nayo mwanzo hapa na sasa hivi unaiona hapa, H Baba akiwa hayupo. Umeona wanaonekana tu hawa ni walinzi wa Harmonize, yani bodyguard, lakini pia yupo Harmonize mwenyewe, yupo Country Boy pamoja na Ibraah kwenye hii picha ambayo wanaonekana ndio walikuwa wanakwenda kupanda ndege hapa, walikuwa wameshika kwenye ndege ndio wanaonekana hapa kama ambavyo unawaona. H Baba hayupo, haonekani. Watu wakaanza kujiuliza vipi, na H Baba mwenyewe akawa amepost hii picha ambayo unaiona hapa. Watu wakaanza kuporomosha pale comment zao na kuuliza, wamesema mbona wewe hatukuoni hapo? Mwingine anauliza hapa, wewe mbona hujaenda? Watu wanatiririka pale sana. Mwingine anasema mbona hujaenda nao wao. Kwa hiyo watu wanahoji sana. Mwingine anasema wewe kumbe uliishia njiani. Anajaribu kukukumbushia pale mwanzoni kabisa ambapo tulikwambia kwamba walikuwa wamekwenda kupanda ndege. Mwingine anasema mbona haupo? Mtu mwingine anauliza hukuenda H Baba? Alafu ameweka emoji za kucheka pale na nini. Mwingine anasema huyo ameachwa. Mwingine anasema naona umebaki una deki. Mwingine anasema wewe mbona hujaenda au nauli haijatosha chawa ukabaki. Of course ni comment fulani ambazo wakati mwingine zinafurahisha. Watu wamejaribu kuuliza vipi mbona chawa vipi sikuoni. Kuna jamaa mwingine hapa naye pia ameweka emoji za kucheka sana. Of course mwingine anasema kumbe wewe uliishia stand ya ndege, yani airport. Of course comment ni nyingi sana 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 ambazo wameshuka hapa watu kujaribu kumuuliza huyu jamaa hapa. Mwingine anasema sikuoni H Baba, vipi uliishia wapi mzee baba? Mbona hatukuoni H Baba? Wengi wanahoji na kuuliza hivyo. Kumbe uliachwa airport jamani, umaskini huu shida, bora kulima kuliko kuwa chawa. Mwingine huyo anasema hivyo. So mwingine anasema mbona hatukuoni Nigeria au wewe umeishia airport tu H Baba? Umeona, kwani vipi umeachiwa nyumba ulinde? So comment ni nyingi sana ambazo wadau wamefunguka hapo kumuuliza H Baba bwana, yeye bwana hajafunga safari kwenda zake Nigeria kama hao kina Harmonize pamoja na vijana wake wawili Country Boy, lakini pia bila kumsahau huyu wa kuitwa Ibraah wamekwenda ku Nigeria, na tumeona sasa hivi kule Nigeria wameanza kufanya kazi na wanapiga kazi kweli kweli. So ni kwa katika kukamilisha album ya Harmonize, lakini pia hatuwezi fahamu nini hasa ambacho kimepeleka Ibraah na pamoja na Country Boy, lakini huenda Ni kuendelea kuwatengenezea connection, kuendelea kuwaonyesha ulimwengu wa mbali zaidi, wengine watu wanafanya mziki kivipi, kwa sababu unapotoka nje ya taifa fulani kwenda taifa jingine ni lazima ukapate maarifa mapya, ukajifunze vitu vipi ambavyo pengine vitakuwa ni faida chanya pia katika kazi yako ya kimuziki, kwa sababu unakwenda kubadilishana mawazo na watu wengine, kwa sababu ukihitaja Nigeria ni miongoni mwa mataifa ambayo yako vizuri sana kwenye mziki hapa Afrika na yanafanya vizuri hasa kwenye ulingo wa kimataifa. So kuwapeleka kule wasanii wake, huyu Harmonize ni moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa na anastahili pongezi, sababu anazidi kuwafungulia upana na kuwapeleka katika ulimwengu mwingine ambao pengine itawasaidia katika kutengeneza kazi nzuri na zenye ubunifu na bora zaidi kuliko kusalia nyumbani Tanzania tu hapa. Hii ni Msasa On, tunasema Msasa kisasa zaidi. Hebu subscribe ili usipitwe na story yetu. Tunakwambia tuna story moto moto hapa, ni hatari sana. Tuko pamoja.